Sana Adam Malima kwa taarifa hiyo. Chama cha mpira wa miguu wilaya ya Manyoni mkoani Singida, MADIFA, kinatarajiwa kufanya uchaguzi wa kuwapata viongozi wake Agosti 20 mwaka huu watakaokuwa madarakani kwa kipindi cha miaka 3. Ismail Jumbe kutoka Manyoni anakuja na taarifa yenye undani zaidi.
Katibu wa MADIFA Joshua Msemakweli amethibitisha kufanyika kwa uchaguzi huo na kuzitaja nafasi zinazogombewa kuwa ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, mhasibu, mjumbe wa mkutano mkuu Sirefa pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji ya chama hicho.
Kwa nafasi ya mwenyekiti amejitokeza ndugu John, samahani kwa jina moja, lakini yuko Mr. Mrosha. Kwa nafasi ya katibu imepatikana mtu mmoja ambaye ni mimi Joshua Msemakweli. Nafasi ya muhasibu tunaye dada Siwega, yeye ni mdau na mchezaji mzuri wa mpira wa netball, amecheza mpaka ligi ya taifa. Lakini pia tunaye anayegombea nafasi ya wakilishi wa wilabu anaitwa Abubakari Kaulagwa, yeye anatoka wilaya mpya ya Itigi. Lakini pia tunaye ndugu Lista Marundo, yeye anagombea nafasi ya mjumbe mkutano mkuu wa Serefa.
Hata hivyo, Msemakweli hakusita kuzungumzia maandalizi ya mkutano huo pamoja na malengo ya baadaye ya viongozi watakaochaguliwa kukiongeza chama hicho wilayani Manyoni.
Na tarehe 16 mpaka tarehe 19 ni kipindi ambacho sasa waliopitishwa na kamati ya uchaguzi kupita kwa wadau wapiga kura ambao ni vilabu shirikishi vya TFF kufanya kampeni zao tayari kwa uchaguzi utakaofanyika siku ya Jumamosi tarehe 20 mwezi wa 8 saa 3 asubuhi katika ukumbi wetu wa halmashauri ya Manyoni.
Tatizo lililokuwepo la ukata wa kifedha limechangia wadau wa soka kushindwa kujitokeza kuchukua fomu za kuomba na uongozi wa MADIFA kutokana na gharama ya nafasi ya mwenyekiti na katibu kuwa shilingi 100,000 na kwa nafasi zilizobakia kuwa ni shilingi 50,000. Nikiripoti kutoka wilayani Manyoni mkoani Singida, ni mwana mchezo wako Jumbe Ismail wa Channel 10.
Na mtazamaji, huyo ni Jumbe Ismail kuhusiana na taarifa ya maandalizi ya uchaguzi wa chama cha soka wilaya ya Manyoni MADIFA.